Hivi sasa niko katika jumba ambalo limeathirika na mkasa wa moto mnamo wa saa 9 asubuhi siku ya Jumamosi. Hasara kubwa imeshuhudiwa na wapangaji wa jumba hili. Hawa hapa wapangaji wana mengi zaidi ya kutuarifu.
Ilikuwa masaa saa 9, nilitoka mimi saa 8 kasoro, nikaenda kajisaidia. Kirudi nikija nikikaa kidogo. Baada ya hiyo saa 9 ndo naambiwa kuwa toka toka nje kuna kelele. Nikitoka nikasema itakuwa ni waizi ama nini. Bibi yangu akaniambia nichukue fimbo. Nilichukua ile fimbo yangu rungu, nikachomoka, nikichomoka nikifanya hivi ni moto wanavurutana hapo nje. Kwa hiyo varanda. Nikajaribu nikachukua beseni la maji hapo na ndoo ya maji. Kirusha huko haiwezi kuzima. Nikamwambia tokeni nje wote. Nikang'ang'ana nao nikafungua mlango. Wote nikawasukuma nje wakatoka. Walivyotoka ndo nikarudi huku paka hao waathirika pia walitoka kwa sababu ya msaada mimi kuwafungulia mlango. Pikipiki nikaichukua nikisukuma nje isije ikalipuka. Aya, nikatoka ndo nikakaa nikasema sasa ni Mungu tu, sina chochote nilichochukua.
Katika familia yangu hakuna mwenye ambaye ameathirika, lakini katika hiyo nyumba yule ambaye moto ulianza kwake ndo aliathirika vibaya zaidi, yeye pamoja na mtoto wake na bwanake.
Msaada tumepata tena kwa wingi, twashukuru. Tumepata msaada kutoka kwa waziri Jane, mama yetu Jane, Deputy Governor Kilifi County ametutembelea. Upcoming MCA wetu Chilibasi alihakikisha kwamba usiku huo huo kila mtu alikuwa amepata mahali pa kulala, akatulipia hiyo nyumba.
Viongozi mbalimbali wamejitokeza kusaidia wapangaji walioathirika na mkasa huo wa moto, ikiwemo Mama Jane Kamto ambaye ni waziri wa ardhi gatuzi la Kilifi.
Nimeona ile hasara ambayo mmepata. Kitu kikubwa najua kuna watoto ambao wamekosa kwenda shule sababu hawana uniform, hawana vitabu. Mwajua mimi kabla sijaingia hii wizara nilikuwa ni mwalimu. Kwa hivyo nikiingia hapa kitu cha kwanza ilikuwa kuna watoto hawajaenda skuli. Nimeona vitabu vimeungua nikaona kambe ni dhahabu. Vitu vingi vimeungua lakini mimi macho yangu yameona vitabu. Nimeona kambe ni dhahabu ile imeungua. Kwa hivyo ningependa watoto waregeshwe shule. Kabla hatujaondoka, mimi na Innocent na kiongozi hapa tutajadiliana tujue vile watoto watapata uniform na wapate vitabu warudi shule.
Mkereketwa wa maendeleo Bwana Idd Job Chilibasi ametoa pole kwa familia ambazo zimeathirika na mkasa huo wa moto.
Hizi nataka kuahidi kwamba zitaambatana na baadhi ya michango mingine mingine midogo midogo ambayo ni main aim ni kwa sababu ya watoto warudi shule upande wa ma uniform na vitabu.
Nikiripotia runinga ya Fix kutoka Mazeras, eneo bunge la Rabai, gatuzi la Kilifi, jina langu ni Jane Dama.
FIX TV, we can fix it.